Mhm.
Mara akaingia na yule demu yule. Yule demu wangu.
Ambaye ni mzungu.
Ni mzungu. Wakafika pale. Sasa unanifahamu mimi? Nikamwambia nakufahamu. Unajua. Kwa hiyo kitendo gani mlichonifanyia? Akawa kama ananikumbushia kama anipa risala fulani hivi. Unajua, vitendo hivyo mlivyofanya nini mle, unajua? Kama risala fulani. Akasema sasa chagua kitu kimoja. Sisi tunakuingilia au tukuue. Mimi hivyo niambia vile waniue au wananiingilia. Alafu kucheki mimi da. Yaani ile swala la kufa nilikuwa naogopa kishenzi yani. Nikasema poa, mimi niingilieni. Sema hapo nikakubali kabisa kuingiliwa.
Ukakubali kuingiliwa?
Sasa unajua tena kufa na wanakuingilia alafu unarudi tena mtaani kwako. Da, mimi ile nikakubali bora mniingilie. Sema ile kwa mbinde sana. Unajua?
Mbinde vipi?
Sasa unajua tena mwanaume akafu hujai hata kuingiliwa, alafu ile kitendo hicho so yani sio kizuri, huwezi kukubali kirahisi rahisi pale. Kana purukushani purukushani za nini da, wakanitolea pisto, wakaniwekea kichwani da, mimi pale nikatulia kimya. Da. Nikaona kitu hicho atanifanyia sio kizuri. Hapo hapo kuna demu wangu yule yule yuko pale na yule mzungu yuko pale na washikaji wanne wako ndo ananifanyia mimi sasa kitu. Da, walikuwa wananiingilia yani da, yani maumivu makali yani kanasikia yani kuna mafuta fulani hivi walikuwa nayo ndo wananipaka afa wananiingilia. Sasa kumbe wakati ule wananiingilia wananirekodi.
Wanakurekodi?
Wananirekodi. Da, wakaniingilia wote washikaji wanne wale, lakini yule mzungu hajaniingilia, alikuwa amekaa tu pembeni. Kumbe yule demu wangu kumbe ndo demu wake yule mzungu.
Mhm.
Sema nikashangaa, da. Sasa udemu yuko hapa hapa, da. Afu mimi nafanya kitendo kama hichi cha kujidhalilisha. Sema nika fresh so hawa watu watajua. Kwa hiyo itakuwa fresh yani, unajua. Yani kimawazo wangu na itakuwa fresh so hawa watu watajua. Kumbe wao wakati wananifanya vile wananirekodi, alafu baada pale kumaliza tukaendelea kukaa mule mule. Kwa maana yule demu alikodisha kwa siku, yani alikodisha mule kwa siku tatu. Kwa hiyo tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili vile nini, chakula kinaletwa nini, mazingira da, mimi naishi nao vile vile. Kwa hiyo ikawa kila siku usiku wananiingilia. Hiyo siku ya kwanza ambao wameniingilia ilikuwa usiku, na siku ya pili tena wakaniingilia. Sasa siku ya tatu, hiyo siku ya tatu nini, kwa maana simu yangu ilikuwa imezimwa. Walikuwa wanafanya iko kitendo. Sasa siku ya tatu akasema leo ndo utarudi kwenu. Sasa da, mimi nikasema poa, ni hapo. Yani hapa pata maniki nyuma, sasa unajua. Wakanipa dawa zao fulani hivi, da, paka fresh tu. Sasa mimi nataka nafunga safari, imradi nirudi wapi? Nirudi nyumbani. Sasa nishamaliza pale, nawasha simu yangu, napokea simu kibao za watu. Oh, oya,
Umefika nyumbani au bado hujafika hapo wakati umewasha simu?
sijafika nyumbani, nipo kwenye gari. Oya, hivi kweli wewe au? Ah, vipi nye? Sasa unajua kweli wewe nini? Ah, basi kila mtu hivi, mtu yani akwambie bwana umefanya kitendo hiki fulani. Ah, mimi najua labda washikaji tu mtaani, si unajua. Kumbe wale pale walivyokuwa wananifanya vile, walivyokuwa wanarekodi, kuna mtu walikuwa wanaweka kwenye PC, yani walihamisha kwenye PC alafu waka print, yani wakatoa kama CD fulani hivi. CD kadhaa kama 20 hivi. Wakamata wakamtuma mtu, nilivyokuwa mimi pale, yani hiyo siku ya tatu. Wakamtuma mtu akaingia, akaenda mpaka mtaani kwangu kule, unajua. Kwa maana yule demo sana anapajua mtaani kwangu, kwa akawa ameshawapa information fulani hivi na hivi. Akaenda maskani kwangu napokaa, akatoa CD akasema jamani, rafiki yenu katoa nini? Katoa movie hii hapa hii.
Alienda mwenyewe, kuna mtu alimtuma?
Kuna mtu alimtuma mshikaji hivi. Akawa anasambaza zile CD. Amesambaza mpaka kwetu pale yenyewe pale, kafika kagawa CD, maskani kwangu kagawa, mtaani kagawa, akaenda na sehemu nipo nafanya kazi pale feri na hapa akagawa. Sasa hapo mimi sielewi, nimefika mpaka nyumbani kwa washikaji, nimefika kila mtu yani ukikutana naye njiani, yani nikikutana naye njiani ananishangaa ni, oh kweli wewe au? Yani mpaka mtu ananionea aibu, anakutana naye anaona aibu vipi, mbona ananionea aibu, mimi sielewi sasa hapo. Yani najua ile kitu kilikuwa cha siri na wale pale tu na mimi hapa basi. Da, nimefika pale nyumbani pale namkuta mama analia.
Mwanangu kweli, mama nini? Mwanangu kweli, da sasa mimi nikafikiria, kwani nini? Mbona afu lakini hapo najua kama nimefanywa hivyo, sema mama kajuaje sasa huyu, mbona nalia? Mwanangu kweli, mama nini? Mama hataki kuniambia. Nikasema ngoja nitoke bwana ni. Maza ananiletea nini? Analetea uchulo. Nikatoka nikaenda maskani. Nimekaa maskani hivi, yani kila ninokaa naye kama ananiama fulani hivi da. Wananiangalia, la mshikaji kweli mwanangu, da. Umefanywa kitendo fulani. Mimi hapana bwana, hapana, sio unajua ile na nakatani, unajua. Nikarudi tena mtaani, mama ndo akaanza kuniambia bwana fulani umefanywa hivi hivi na hivi, tumeona CD kwenye CD. Hiyo ilikuwa jioni ndo Bimaza ananiambia hivyo. Da, yani mimi kwa aibu. Nikasema hapa cha kufanya, asubuhi naamka, naenda wala wapi? Kwenye ofisi yangu feri, nachukua pesa fulani na naondoka, ni kwa aibu. Asubuhi nikaamka nikachukua nguo zangu pale, wazazi bado hawajaamka, nikatoka. Nikafika ofisini kwangu, walikuwa ndo wanaandaandaa, si unajua kufungua fungua pale. Nikafika nikamwambia. Hivi kwanza ile kufika tu wakaanza kunishangaa, kweli fulani ndo kitendo kile kweli umefanyiwa na kumbe ndo michezo yako da. Kama michezo gani bwana? Ile kama kujitetea fulani hivi. Shikaji akaanza kucheka, ni unajua da kama unanizaki fulani da. Mimi muda huo da nikasema nikamuita mshikaji wangu fulani pale pale ndio mwacha kitengo pale. Nikamwambia bwana una shilingi ngapi? Akasema da kweli, naambia una shilingi ngapi, lakini analetea mambo hayo unajua. Da kweli rafiki yangu kwa kumbe uko hivyo. Nikamwambia una shilingi ngapi? Akasema na kiasi fulani. Akanipa kile kiasi, nikaweka mfukoni, nikatembea. Baada ya kutembea nilipofika baada ya kutoka pale feri nikafika Ubungo. Nikawaza sasa hapa niende wapi? Nikakaa nikafikiria, nikachukua simu yangu. Kwenye simu yangu kulikuwa kuna mwanangu mmoja hivi nimesoma naye la saba, anaishi wapi? Anaishi Mara. Kwa nikampigia, wa mwanangu vipi uko fresh? Uko vipi? Mimi nataka nije huko. Mshikaji akasema poa, wewe njoo, wewe njoo. Mimi pale nikachukua gari la kwenda wapi? La kwenda Mara. Nikafika mpaka kule kwa mshikaji nini stendi pale akanipokea.
Mara mkoani.
Mara mkoani. Akanipokea fresh. Vipi upo? Nikamwambia nipo. Vipi uko da? Fresh fresh. Kwa hiyo akanichukua nikaenda kwao, ndo nikaanza maisha tena pale kwao pale.
Baada ya kufika Mara sasa ilikuwaje?
Baada ya kufika pale Mara nilipokelewa na rafiki yangu, nikafika kwake. Mshikaji alikuwa anaishi maisha mazuri mpaka nika mwanangu sasa hivi mbona unaishi maisha mazuri kama hivi? Akasema maisha tu haya. Akaniambia vile, mimi nikasema poa bwana. Maisha yakaendelea pale, nikakaa wiki ya kwanza nipo naye tu mshikaji hivi, tunakaa nini, jioni tunaenda sehemu za starehe nini, tunakunywa tuna nini, lakini simuoni anaenda kazini wiki nzima ile ya kwanza nilokaa. Wiki ya pili hivyo hivyo, lakini kama ile wiki ya pili hivyo hivyo fika, ilikuwa siku kama Jumatano hivi usiku hajalala pale pale home. Mimi siji mwanangu leo. Nikamwambia poa. Akaja akarudi kesho yake. Nikajiuliza mshikaji alilala wapi huyu? Sema nikaona labda usomeni bwana, labda kala kwa shemeji. Nikaminya. Sasa baada ya kukaa pale kukaa, nikamwambia mwanangu, mimi si unajua kule nilipotoka nini? Da, nimeharibu, sikumwambia kama nimeingiliwa. Itakuwa aibu kwangu. Mimi kule nimeharibu, alafu ile nimekuja huku mradi nianze maisha. Mimi nitafutie kazi yoyote. Akasema poa rafiki yangu wewe, usiofu, wewe utaona nitakutafutia kazi, mambo yataendelea. Nikamwambia poa. Sasa siku tumekaa, ilikuwa mida ya saa 5 hivi, inaelekea saa 6. Akaniambia ngoja twende nikakuonyeshe kazi yangu. Tukatoka tukaenda mpaka sehemu moja hivi wanafanya kwenye mnada wa ng'ombe. Tukafika pale, alikuwa na ng'ombe wake kama watano hivi, mimi nilikuwa nimekaa pembeni. Jamaa walikuwa washikaji kama watatu hivi. Wakawa wanapiga mnada wale ng'ombe. Piga mnada wale ng'ombe wote wakaisha, unajua. Wakamaliza hapo, mimi niko pembeni tu hapo nashuhudia tu, mshikaji wangu ndio yuko pale nini anafanya fanya harakati za kuwapiga mnada wale ng'ombe. Wakamaliza pale, wakakaa pembeni wanaeleme. Hoja Msimbazi, da sasa mimi nikaona da.
Ni tamaa ile ya hela, si unajua yani yatoka kule da nilipokuwa ile tamaa yani mimi kinachoniharibu sana ni tamaa yani. Unajua nikakaa pale wakawa wamegawana gawana pesa pale, hoja vitita kabisa. Sasa sijui alikuwa anauza shilingi ngapi, kwa maana nilikuwa sielewi pale, naona piga piga kelele tu na nini. Unajua kamaliza hapo nikarudi naye. Nilivyorudi naye akaniambia hiyo ndio mishe yangu. Mimi nikamwambia fresh. Mishe yako mbona ya ukweli tu. Sasa mbona sioni hata hao ng'ombe unafuga? Akasema wota utaona. Baridi tunakaa nini hivyo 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 hivyo, tulikaa tumekaa tumekaa tumekaa. Siku akasema twende sasa naoka kwenye kazi. Mimi nikasema sasa kazi ilikuwa usiku hiyo. Twende kwenye kazi. Sasa kazi gani usiku tena hii? Wewe twende utaona. Nikamwambia poa. Tukafika kule sehemu hivi kwenye chanja cha ng'ombe nini jengo fulani hivi, tukaingia mule tukavamia, tukaiba iba iba ng'ombe pale kama 6 hivi. Pale wakatokea wenyewe pale, kwa maana sisi tulikuwa tunatumia mapanga na mikuki, tukatumia silaha za moto. Tukatichatisha pale purukushani za pana pale, wale ng'ombe tukafanikiwa kuondoka nao. Walikuwa ng'ombe kama 6 hivi. Da, mimi kimoyoni. Sasa hapo mimi walivyokuwa tulikuwa tunafanya tukio lile, mimi hawajaniweka mbele. Yaani mimi nilikuwa nyuma nyuma, yani sielewi, kwa maana mimi sielewi mambo, twende wewe twende kazini tukaone kazi yenyewe. Mimi nilikuwa nyuma nyuma nini, nimestay naangalia angalia mara purukushani purukushani nini ile na mimi ile kuingia ingia, unajua. Tukamaliza hapo tukachukua wale ng'ombe 6 tukaamsha nao. Kesho yake nini tumekaa, kesho kutwa tukaingiza mnadani wale ng'ombe. Tukapiga mnada wale ng'ombe wote wakaisha, unajua. Tukaja tukagawana pesa, unajua pikitita yenyewe nikakamata kama milioni 3 hivi. Wakanikatia. Da, kasema kazi gani niliyofanya, unajua. Alafu napata hela kama hii. Kwa pale tulivouza wale ng'ombe, tulivyopiga mnada, na mimi wakanikatia kidogo, tukakatiana. Da. Nikasema hii ndo kazi.
Ukaipenda au ukaichukia sasa?
Nikaipenda sasa hela tena utaichukiaje? Da, nikafurahia sana ile kazi. Kwa tukarudi nyumbani nini, maisha yakaendelea. Usiku nini tunatoka tunaenda kupali, yani tunajua kwenye viwanja vya starehe, tunarudi hivyo hivyo yani. Yani mpaka mwenyewe nikawa nini? Nikawa mzoefu. Tunaenda tunapiga, mwenyewe nachukua kama tumepiga kama ng'ombe 7, 6 au 5, mimi nachukua hata wangu wawili, napiga mnada kivyangu vyangu, wengine nachukua nini hivyo hivyo. Sasa ikapelekea zile hela ninazopata mpaka nikatoka kwa mshikaji yule. Nikatoka kwa mshikaji, nikaanza kujitegemea mimi mwenyewe. Lakini mishe kitoke nini, tukikaa sana, tukikaa kama mwezi hivi, inakuja tuna uhamishe wapi? Poa sehemu fulani, tunaenda tunavamia. Sasa hizo tunafanya kazi hizo. Jamaa wangu ananiambia wewe hauna nini? Hauna ile dawa.